Yeah. Mchezo umeisha baina ya Simba na Namungo, matokeo 3-0. Sasa niko hapa na MC Petit, tutapata kusikia maoni yake kuhusu mchezo wa leo. MC, mambo vipi?
Ah, bien bien bien. MC Petit mtoto ya mama. Mtoto ya mama, mama yangu. Nampenda sana le madam president mboka oyo batanzania mobeba balela ye makasi. Aza moto bia, aza moto vraiment. Alingaka batu nyonso ya Tanzania. Ça va.
Leo unaonekana umefurahi sana na ushindi wa leo.
Ni kweli lazima ufurahi, unashinda goli nyingi na clean sheet juu. Lazima ufurahi master na ndio ambayo tuko na furaha kama jinsi tunaona leo.
Kwanza kikosi kilivyotoka mara ya kwanza walikuwa na wachezaji wengi ambao tumewazoea hawakuwepo. Wewe mtazamo wako ulionaje pale?
Mimi waga ni mtu ya sio ya mshtuko. Maswala ya kikosi, maswala waga ni kitu ya kumwachia mwalimu. Lakini watu wengi kidogo waliumba kidogo, lakini matokeo yake timu ilienda ikacheza mwenye kiwango ya juu sana na tumekamata ushindi ya goli 3. Na sasa hii tumesema Simba tuko mwenye kutengeneza kikosi, tunatengeneza timu ya msimu ya ngapi?
Mesimu.
Tunatengeneza timu Simba ile yenye nguvu iweze kuya. Lakini sasa leo hii inaingia Simba ya wachezaji kikosi ya pili, alafu inakamata ushindi. Maana yake tuko na timu kali sana. Zamani Simba walioanza wale wanaombea hata akiumia acheze hivyo hivyo. Hivyo hivyo yani ehe.
Lakini sasa hivi kuna uhai.
Lakini sasa hii unaona vitu inakuwa tofauti. Huko naona inakuwa balaa sana. Kwa maana yake tunaona kikosi ya juu sana. Tuko na timu kali.
Baada ya kupoteza ile mechi ya dabi mkashinda mechi ya Prisons Mbeya, sasa hivi mmeshinda Namungo. Inamaanisha nini kwa timu yenu?
Gari imewaka.
Gari mwaka.
Gari imewaka, tushavuka Kibaha. Kwa hiyo sasa pale ni speed kuanzia 100 na kuendelea mbele. Gari imewaka, tu support timu yetu. Unajua tunaomba tunatengeneza kikosi. Sasa tukategemea labda ili kuona Simba ambayo iko bien pengine mzunguko ya pili au ligi inakaribia kuisha. Ila sasa kabla hata wa machi 10 unaona timu ambayo imeunganika. Unaona timu ambayo wachezaji wa kikosi ya pili wanaingia wanakupatia matokeo. Tena wakiwa na kiwango ya juu sana. Sio magoli ya kubahatisha, soka iko nachezwa, magoli iko yanapatikana.
Naona mchezaji wenu wa Kikongo Fabrice Ngoma sasa hivi amepata nafasi yake kwenye timu, anacheza mechi ya pili mfululizo. Unazungumziaje?
Fabrice Luamba Ngoma mwana Poto. Kwanza ndo mchezaji pekee mwenye ligi ya Tanzania anaishi Ulaya.
Okay. Anaishi nchi gani?
Anaishi tena sio Ulaya, sio nchi wa Scandinavia, Ulaya mpakani na Afrika. Fabrice Luamba Ngoma anakala French.
Faransa.
Paris.
Paris.
Uko naona Paris ndo muji bora duniani, muji ya starehe, muji ya gharama. Familia ya Fabrice tunaongea iko pale.
Okay.
Simba leo baada hapa ligi inasimama mpaka tarehe 29. Simba huwa inatoa tiketi kwa wachezaji wake kusafiri. Simba itatoa tiketi kwa Fabrice Luamba Ngoma kutoka hapa Tanzania kwenda Paris mwenye mapumziko. Wakati muda huo kuna wachezaji matimu mengine wanapewa tiketi, matimu zingine ameenda mbali, tunasema Zambia.
Morogoro, Zambia.
Zambia hata na gari unaenda kwa kina chama, hata na gari unaenda Tunduma unaingia kule. Ukifika hata Tunduma unaweza ingia kwa kukimbia. Fabrice analipiwa tiketi wa ndege business class na Simba milioni 63 nauli
Paris.
kutoka mpaka Paris, milioni 63 Simba inamupatia. Wakati kuna mtu anapewa nauli 700,000 kutoka hapa hadi Zambia.
Sawa sawa.
Fabrice Luamba Ngoma nyumba kule ambayo anaishi familia yake. Hapa kwa Mbappe pale amekala vizuri, kwa Rudiger pale ndo majirani jirani. Wakutana mapumziko, kuna kiwanja kwa jirani wanacheza timu ya mtaani, yeye anacheza na Rudiger, anacheza na Mbappe, timu hii Fabrice Luamba Ngoma ye moko. Nyumba anakala, kodi ya umeme tu kule wenzetu analipa kwa wiki. Kodi ya umeme tu kwa wiki anatumia milioni 13. Hiyo ni matumizi ya nyumbani, kuangalia TV, friji, kuweka matunda mama na kitu. Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Ngoma, Luamba Ngoma.
Kuna timu ilimtaka Fabrice Luamba Ngoma walipokuwa kugundua kwamba gharama ya kumuendo Fabrice Luamba Ngoma, wakasema uwe Fabrice akaangalia timu yenyewe malipo mpaka wapelekane mahakamani. No.
Timu gani?
Timu gani hapa Tanzania inaongoza kwa kesi za kudaiwa? Tanzania timu gani? Kama sio utu. Hivi kweli Fabrice Luamba Ngoma ulitaka arudi aishi Kongo, arudishe familia yake Kongo, aitoe Ulaya? Hivi Fabrice Luamba Ngoma leo hii Yanga wangeza mhudumia Fabrice? Kama wachezaji zao malipo mpaka wapelekane mahakamani. Na kesi wa mahakamani sio siku moja, wa miezi. Fabrice alikuwa anakimbiza familia yake. Familia yake ingekuwa ombaomba Ulaya.
Okay.
Unaona hata soka yake jinsi anacheza leo kiulaya Ulaya. Kiulaya Ulaya.
Sasa msimu huu vipi? Ubingwa mtachukua kweli au unaonaje?
Tuko mwenye mbio wa ubingwa, tunao nafasi ya kukamata ubingwa. Naamini siwezi sema leo tutachukua au vipi, ila tuko mwenye mbio wa ubingwa.
Okay. Kwa hiyo na kwa wapinzani ambao wanafuatia, ujumbe gani wewe kama shabiki wa Simba unawapa?
Bila kutumia nguvu ya marefali, Simba bingwa. Wakila kutumia nguvu ya marefali, basi ubingwa ya kwao.
Mbona unazungumzia nguvu ya marefari? Kwani nguvu ya marefari imetumika wapi?
Si tunaona kuna machi iliyopita wa Simba vile sasa mwenye dabi refali ndio aliamua matokeo mapena. Simba anaingia mwenye maboksi mapena, refa anapita tu. Master Maba.
Kwa hiyo kiufupi gari limewaka kama ulivyosema. Lakini kwa vijana ambao wengi wengi wameanza kuingia kwa kikosi sasa hivi, tumeona Ladack Chasambi anacheza, tumeona Awesu Awesu naye anacheza. Unaweza ukazungumzia mchango wao ni upi kwa timu yenu sasa hivi? Kwa watu ambao walikuwa hawachezi sasa hivi wanacheza.
Maana yake ni kwamba kila mchezaji anatamani kuendelea kubaki Simba, na kila mchezaji ambaye yuko anasajiliwa ana uwezo ya juu sana.
Ndio. Ndio. Asante MC Petit.
Merci mingi.